Deliberate play ni pale ambapo huyu mchezaji mwenye timu ambayo inazuia mpira umekwenda kwake ukiwa unatoka umbali ambao yeye anaweza kujiandaa kwa ujio wa mpira ule, akajiandaa kwamba mpira unakuja, maana yake anauona. Baada ya kuwa anauona, anajiandaa kuucheza, lakini anapojiandaa kucheza mpira labda uko kwa kasi zaidi, shuti ilikuwa kali zaidi, kabla hajamaliza maandalizi yake mpira umemfikia, lakini umefika katika sehemu ambayo yeye anaweza kuitumia, yani inaruhusika kucheza, iwe miguu iwe tumbo, ukiondosha tu mikono. Akanyanyua mguu wake, lakini bahati mbaya mpira ule ukaenda vibaya, ukamwendea yule mchezaji ambaye yuko katika nafasi ya kuotea. Basi kosa la kuotea halitahesabika tena, itakuwa inafanana na mchezaji ambaye kwa makusudi amempasia mchezaji ambaye yuko katika nafasi ya kuotea. Lakini wakati mwingine vile vile wameongeza katika hivyo vigezo, wanasema endapo mchezaji atakuwa anaokoa, deliberate save. Kuokoa maana yake unaokoa mpira usiingie golini. Hapa naomba nifahamike sana, isije ikawa mtu alipokuwa amesimama anacheza mpira umekuja anaupiga, unasema kwamba alikuwa anaokoa. Je, alikuwa kwenye mdomo wa goli? Je, alikuwa karibu na goli? Umbali uliowekwa kisheria ili tuutumie ni mita 1. Kwa hiyo mchezaji anahesabika kwamba anaokoa endapo atakuwa yuko umbali ulio ndani ya mita 1, iwe pembeni ya mlingoti, iwe juu ya mtambaa panya au mbele ya goli. Huyu akiucheza ukamwendea yule mchezaji ambaye yuko katika nafasi ya kuotea, pamoja na kwamba ameucheza kwa makusudi, kama vile ambavyo tunaona mlinda mlango amepigiwa shuti kali, lakini katika kuokoa umemtoka, umemwendea yule mchezaji ambaye yuko katika nafasi ya kuotea. Yule mchezaji ataadhibiwa kwa kosa la kuotea, kwa sababu huyu amefanya hicho kitendo tunachosema deliberate save, yani alikuwa anaokoa. Naomba nieleweke sana hapa, nasema mita 1 kutoka kwenye milingoti ya goli, pembeni kote, kwa juu na mbele ya goli. Lakini endapo itazidi mita 1 kwenda huko mbele, hii swala la deliberate save halipo. Tunatazama, je, ilikuwa deliberate play or deflection? Na deflection tofauti gani inatofautisha kati ya deflection pamoja na rebounds? Yaani mpira kutofautishwa kati ya mpira unaochezwa kwa makusudi na mpira ambao umemgonga. FIFA wametofautisha. Tutazame kwanza kwenye mpira unapokuwa umemgonga mchezaji. Mpira kumgonga mchezaji ni pale ambapo mchezaji hakutarajia, anakosa maandalizi, hakujiandaa. Mfano, mchezaji aliyekuwa katika ukuta, umewekwa ukuta, mpira unapigwa, ukamgonga kichwani, ukaenda golini. Huu mpira umemgonga. Lakini ni tofauti hapo hapo mpira umepigwa na mchezaji ambaye yuko katika ukuta, ameucheza akijua unakwenda golini ili upae zaidi juu ya goli. Nafikiri wale wanaopenda mpira na kuelewa mpira wananielewa. Kuna kugonga kwenye ukuta ukaenda upande mwingine, na kuna mchezaji huyo huyo yuko kwenye ukuta akauongeza ule mpira kwa sababu utoke. Kwa hiyo tuwe katika nafasi ya kutofautisha. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba mchezaji je, alikuwa anauona mpira, alijiandaa, mwili wake ulikuwa umejiweka katika nafasi ya kucheza, kwa sababu wanasema katika mwili kuna kitu wanasema kwa lugha ya wenzetu reflex action. Yani kwa mfano, ninapochukua mimi kidole changu nikaenda kukiweka kwenye jicho lako, nikisogeza kidole, jicho lako litabaki liko wazi, lakini kadri nitakavyosogeza kidole changu, kadri kitakavyokaribia kwenye jicho lako, si kwa amri yako, lakini ikifika mahali fulani jicho lenyewe linapeleka mawasiliano na kwenye ubongo na mwili, linapeleka message, bwana, hilo jicho linatakiwa lifumbe kwa sababu kuna kitu cha hatari kinakuja mbele ya jicho. Kwa hiyo hicho ninachokizungumzia ndicho tunachosema kikimtokea mchezaji tutasema ni deflection, mpira umemgonga, hakujiandaa, hakuwa na maandalizi, hawezi kucontrol mpira kumgonga, ndio tunasema deflection au mpira umemgonga. Lakini tunapozungumzia deliberate play, Manake mpira ulikuwa unakuja, anauona, ana muda wa kufanya maandalizi, ana muda wa kufikiria, ana muda wa kucontrol mwili wake kwamba ni sehemu gani mpira huo uje ugonge, Kwamba mpira unakuja, labda unakuja kugonga hapa mbele kwenye kiuno, anageuka anaweka upande wa pili wa kwenye kiuno, ili usigonge hapa mbele, ili ugonge kwa pembeni, kwa sababu anajua ukigonga hapa mbele kuna madhara ambayo yatamtokezea. Ukigonga hapa pembeni atapata madhara, lakini si kwa kiwango hicho. Kwa hiyo tutasema ameugonga, ameucheza, deliberate play, kwa sababu sehemu hiyo ulipogonga inaruhusika kucheza. Tunaona kwa wachezaji kwa mfano, amesimama kwenye ukuta, mpira unapigwa, mikono yake ameiweka kifuani, lakini mpira unakuja kupiga usoni. Hakuna mchezaji ambaye yuko jasiri akaendelea kukaza uso wake kwamba mpira uje ugonge usoni. Kwa hiyo ataweka mikono usoni, ataisogeza. Kitendo chake cha kusogeza maana yake amekusudia kucheza, lakini amecheza nini? Amecheza kwa kutumia mikono. Itaadhibiwa kwa ajili ya kutumia mikono. Nimetolea mfano huo ili tuweze kutofautisha baina ya kucheza kwa makusudi na mpira kumgonga mpinzani kwa bahati mbaya. Lakini vile vile tunapozungumza haya yote tunazungumza, tumeona hivi majuzi imetokezea mifano hai na tumeona katika viwanja vingine inatokezea, Uingereza tumeona majuzi hapa na kwenyewe kumetokezea kitu cha namna hiyo. Wenzetu bahati mzuri sana kuna VAR imewekwa ambayo inasaidia. Hata kwenye AFCON hapa juzi tumeona kuna watu wanapenda kulaumu. Kuna referee wangu Bamlak, referee World Club class referee, mechi ya Senegal wanacheza penalty mbili ambazo angezitoa pasipo msaada wa VAR, maamuzi yake yalikuwa si sahihi, lakini alipokwenda kutazama kwenye VAR mara zote mbili amekuja kubatilisha yale maamuzi ya kwanza. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kumbe pamoja na ukubwa aliyokuwa nao, vigezo alivyopewa vya kuweza kusema kwamba kosa si kosa, aliona ni kosa, lakini alipokwenda kujiridhisha kwa kurudia, kama sisi tunavyorudia kwenye klipu zetu mbalimbali na kuanza kutoa hukumu, tuone kwamba utofauti yake uko namna gani. Lakini aliporudia akabatilisha. Ina maana kama siku ile angebaki na msimamo ule, magoli labda yangefungwa kwenye penalti zile, lakini ingekuwa ni penalti ambazo hazikuwa halali. Lakini kwa kufuta, maana yake alifanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Hatusemi kwamba tunatetea waamuzi wetu waendelee kufanya makosa kwa sababu hakuna VAR. No, hakuna excuse. Lakini pale anapokosea tunasema amekosea, na mahali ambapo hakukosea tunasema hakukosea. Nitatolea mifano hapa michezo miwili ambayo imechezwa hivi karibuni. Kulikuwa na mchezo wa Yanga walicheza na Mbeya City. Kuna matukio mawili yalitokezea. Mwamuzi amepotoka mara mbili kwa kusema kwamba ni offside wakati hakukuwa ni offside. Ni makosa yapo kwenye mpira na tutaona tunafanyaje katika kuzungumza. Kuna kamati huko wataona wanaamuaje jinsi ya makosa kama hayo, taratibu zinaongoza, lakini hatutetei kwa sababu ni kosa refari amefanya. Kwenye mchezo wa Simba umekuja, limefungwa goli. Goli moja lilikuwa offside ambalo walikuwa wanafungwa Simba. Offside ni sahihi, wengine wanasema haikuwa offside. Ukitazama kwa kurudia kwenye hizo klipu unaona mchezaji alikuwa kwenye nafasi ya kuotea, ameadhibiwa. Yule assistant namba 2 alichofanya ni sahihi. Assistant namba 1 kwenye mechi hiyo ya Simba, kwangu mimi ni mwamuzi ambaye tulipashwa jumuiya yote ya wapenda mpira tumpongeze yule kijana. Si rahisi leo hii tukichukua waamuzi hata wale walioko kwenye AFCON, kuna ambao wangesema offside na kuna ambao wangesema kama yule kijana alivyoamua. Iko hivyo. Lakini wale ambao wangesema kwamba ni offside, wangepata referee angepata nafasi ya kufanya review, angebatilisha yale matokeo kwamba hapana, haikuwa ni offside. Leo tunapokwenda kutazama mpira, moja ya vitu ambavyo hatutaki, hatupashwi kuvikataza au kutovitendea haki ni kufungwa kwa magoli, kwa sababu tunapokwenda mpirani, moja ya jambo kubwa sana tunalokwenda kuangalia entertainment, yani ile furaha ya mchezo, ni kuona magoli yakifungwa, sio goli halali lililofungwa kulikataa. Sasa nitoe mfano ule katika tukio lililotokezea kwenye mchezo ule. Kwenye mchezo ule kuna matukio, mambo mawili yamefanyika kwa wakati mmoja. Ndio maana nasema namsifia yule kijana.
Mpira umepigwa kwanza na mchezaji wa Simba. Alipopiga, dhamira yake ilikuwa ni kupiga golini. Kuna mlinzi ambaye jirani yake alikuwepo mchezaji wa Simba, na mchezaji mwingine wa Simba alikuwa pembeni, na mlinzi mwingine alikuwa pembeni. Lakini nyuma yao alikuwa mchezaji wa Simba Kagere, alikuwa kwenye nafasi ya kuotea. Haina ubishi juu ya hilo. Lakini mpira ule ulipopigwa, kabla haujafika kwa Kagere, ulifika waliposimama hawa wachezaji wawili, mchezaji wa Simba na mchezaji mlinzi wa timu pinzani. Huyu mlinzi wa timu pinzani, tunapokuja sasa katika vile vigezo au kutofautisha kati ya yale mambo mawili, deflection na rebounds. Hii tunasema deflection ambayo mpira umemgonga pamoja na deliberate play. Huyu mchezaji wa mlinzi alichokifanya ni tunasema deliberate play. Mpira ulitoka mbali, alikuwa anauona wakati unakuja, alinyanyua mguu wake ili acheze. Bahati mbaya, kabla fikra zake labda zilikataa na kupeleka message kwenye mwili vile alivyokusudia, kwa sababu inatokea kwamba ninachofikiria nataka kukifanya, lakini kwa sababu ni kitu cha haraka, mwili umeshindwa kupokea message ya akili jinsi ilivyokuwa inataka. Mpira tayari ukawa umefika mguuni, umegonga, umekwenda nyuma yao. Kwa hiyo kwanza, kwa kitendo cha huu mpira kumgonga huyu mlinzi, mpira huu ndicho kitendo miongoni mwa vitendo vinavyosema deliberate play, ameucheza. Kwa hiyo kinaondosha dhana mzima ya tafsiri ya offside kwa Kagere. Kwa hiyo Kagere baada ya pale amekwenda kujaribu kutaka kucheza ule mpira. Kitendo chake cha kwenda kujaribu kucheza, kama usingechezwa na huyu mlinzi, alipashwa kuadhibiwa kwa kosa la kuotea, kwa sababu amekwenda katika ile misingi mitatu ya kwanza, amekwenda kwenye msingi wa kwanza ambao nimesema kuingilia mchezo. Alikuwa anakwenda kuingilia mchezo. Lakini huyu assistant referee kwa umahiri wake, kuna kitu tunasema wait and see, subiri uone matokeo. Alikuwa na subira ya kutosha kuona matokeo. Kagere amekwenda kucheza akiwa amefutiwa sasa ile misingi ya kuotea baada ya mpira kuchezwa kwa makusudi na mlinzi. Alipokwenda kucheza Kagere hakufanikiwa, bali mbele yake kulikuwa tena na wachezaji wawili wa Simba, Chama pamoja na Mugalu, na mlinzi mmoja wa Simba na wa timu pinzani pamoja na mlinda mlango. Wa hawa watu wakaenda kuugombea ule mpira. Walipokwenda kugombea ule mpira, Mugalu katika kugombea alidondoka chini, alikuwa ameanguka chini. Mpira aliyewahi kuupiga ni Chama. Wakati Chama anaupiga mpira ule, Mugalu alikuwa yuko chini na mpira umepita kichwani kwa Mugalu. Mugalu ikiwa kwa alivyolala hana uwezo wa kucheza huo mpira tena. Kama hiyo haitoshi, huyu mpigaji wa mpira amepiga si kumpasia Mugalu, amepiga kufunga. Kwa hiyo kitendo chake cha kupiga kuwa anafunga, mchezaji yuko katika nafasi ya kuotea ambaye haingilii mchezo na hawezi kuucheza ule mpira kwa jinsi alivyoanguka chini. Hatuwezi kumwadhibu yule mchezaji aliyelala chini, lakini ungepita mahali alipo kwa misingi kwamba mlinda mlango yuko na wasiwasi, unapita kwa nani, anaucheza au hauchezi, tungeweza kumwadhibu. Hata ukitazama mahali ambapo mlinda mlango alikuwa amesimama, hakuna ile msingi wa kusema kwamba amekingwa au uwezo wake wa kudaka umeathiriwa na yule mchezaji aliyekuwa amelala chini. Kwa hiyo ni goli halali ambalo limefungwa. Tuelewe, wadau wa mpira, waandishi, tunasema wachambuzi siku hizi wapo wengi sana, wana namna tofauti tofauti wanachambua, wamechambua, wametoa tafsiri potofu. Nashukuru sana watu wa Azam. Namshukuru sana kaka yangu mdogo wangu Ali Mayai, ni mpekee niliyomsikia anazungumza kitu kinachofanana na ukweli, kwa sababu tunazungumza mambo ya sheria na ameshika kichwani, alichoelezea ndio usahihi ambao unapaswa kuelewa. Kwa hiyo sikuwa nimeongea na Ali Mayai kumwambia ongea, hapana, kwa sababu ameelewa.
Niliwahi kuongea vile vile kocha Adolf vile vile alinipigia. Watu wanapiga kelele, mbona mimi nimeelewa? Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza kuelewa tafsiri, wameelimishwa, wameelewa, wanaweza kutafsiri na kuelewa. Sasa ninachokiomba kitu kimoja. Ingependeza sana watu wadau wa mpira wa miguu au vyombo vya habari, tunauharibu mpira kwa sababu wachambuzi tunavyochambua ni vizuri sana, tunafanya kitu kizuri sana. Lakini tunapokwenda kwenye masuala ya kisheria bora tupatie, tunapokosoa, tunapokosea, tunapotosha, tunapopotosha tunaharibu. Wengine wanafanya kwa makusudi, wengine wanataka sifa aonekane kwamba anajua, lakini leo hii mimi siwezi kuzungumzia swala ambalo mimi silifahamu. Kwa muda niliokaa kwenye mpira naelewa kiasi fulani mambo ya coaches wanavyofanya, wanavyofundisha na wafanyaje, lakini leo siwezi kukaa kwenye vyombo vya habari nikazungumzia mambo ya coach, sifa ndio yangu. Kwa hiyo tuwaombe hawa wanahabari kwamba yakitokezea bodi ya ligi ipo, wapo watu wa habari kwenye bodi ya ligi wanaweza kutuunganisha tukatoa tafsiri iliyokuwa sahihi, ili tunapokwenda kueleza tueleze kitu kilichokuwa sawa sawa. Leo tunaona kwa mfano Waingereza, tunaona wanalumbana pale, wachambuzi wakimaliza wanampigia yule mzee Kalaga, anakaa hapa, amewekwa nyumbani kwake, amekaa anaelezea tukio lilotokezea. Watabishana bado, utaona hata baada ya yeye kueleza pale walipokaa studio wataendelea kubishana, lakini it's final. Wapenzi wa mpira tumemsikiliza huyu mzee, tumemwelewa, ametoa tafsiri. Kwa hiyo inawezekana yule mchambuzi anayebishana naye labda ana mapenzi, labda uelewa wake uko mdogo, lakini tumemsikia mtu wa sheria ametueleza sheria jinsi ilivyo. Kwa hiyo na sisi ifike wakati tupo, si peke yangu, wako wakufunzi, wako tuko wengi tu ambao wanaweza kutafsiri vizuri tu, ambao tukishirikiana kwa pamoja ili tuweze kutafsiri. Tunaona leo hii nguvu nyingi zinatumika kueleza mambo ya goli limefungwa, sio sahihi, sijui na hivi na nini. Hapana, kukitokea makosa tutazungumza, kukitokea kitu ambacho si sawa sawa basi tutaelezea. Lakini tunachosema wapenzi wote watakaokuwa wanaangalia maelezo yanayotolewa na bodi ya ligi kuhusiana na mambo ya sheria, tuendelee kufuatilia matukio yoyote yatakayokuwa yanatokezea. Basi usipate tabu, funua kwenye chaneli yetu, utafungua ndani yake, tutakupa tafsiri ya kitu kilichotokezea. Kama watu wetu wamekosea tutasema, kama wako sahihi tutasema, ili tuweze kwenda katika mstari.